Sasa ndio umewasili kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kuweza kufika na kupokelewa na waheshimiwa mawaziri pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tayari kwa kuanza shughuli yetu ya siku ya leo. Kama nilivyotangazia awali, taanza kukagua mabanda machache, tukianza na mamlaka ya usimamizi wa bima, mamlaka ya udhibiti usafirishaji ardhini LATRA, mamlaka ya bima utalii, afya kwa maana hospitali yetu ya Mount Meru hapa jijini Arusha. Baada ya hapo ataenda kwenye banda la ujenzi NMB, polisi, na baadaye atakutana na viongozi wa TABOA pale tayari kuelekea jukwaa kuu. Naona Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anasogea taratibu. Naomba sasa wananchi tutulie, mtakuwa mnapata maelezo kutoka kwa mabanda haya kwa wale waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Tunaanza na banda la mamlaka ya usimamizi wa bima.
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Sisi kama mamlaka, kazi yetu ni kusimamia shughuli za bima nchini. Tunasajili makampuni ya bima, madalali, mawakala, wakadiriaji hasara, tunatoa elimu ya bima, tunaelimisha wananchi kuweza kupata bima kwa ajili ya kulinda mali zao, maisha yao na afya zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mamlaka tunashirikiana na wadau mbalimbali wa bima, wengine tunao hapa katika banda letu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma mbalimbali za bima. Pamoja na hayo, tuko katika banda hili kwa siku ya leo tukishirikiana na Jeshi la Polisi katika wiki ya usalama barabarani. Wadau mbalimbali tumejitahidi, tumechangia pikipiki 26 kuhakikisha kwamba wananchi wanalindwa pale wanapokuwa barabarani. Tumechangia kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaonyesha mchango wetu kwa Jeshi la Polisi kama wadau wetu katika hili. Wadau tulioshirikiana nao ambao vilevile wamesaidia kutoa hizo pikipiki ni pamoja na TANRI, NIC, ZIC, Mo Assurance, MGen na wengine hali kadhalika. Kwa hayo machache, nashukuru sana mgeni rasmi, karibu sana.
Sekta ya uchukuzi ambapo tumewakilishwa na taasisi ya LATRA na NIT ambao wanahusika na mambo ya usalama barabarani. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, LATRA ilianzishwa kwa sheria ya mwaka 2019 ili kuweza kudhibiti usafiri wa ardhini, ambapo inadhibiti usafiri wa barabara, usafiri wa reli na usafiri wa waya kebo. Kwa usafiri wa barabara ambapo ndio hasa inahusika na maadhimisho haya ya leo, LATRA wameweza kutengeneza mfumo wa kusimamia mwenendo wa magari barabarani pamoja na treni. Mpaka mfumo huo ulianza mwaka 2017 na mfumo huo uko unakuwa ni real time, uko mubashara, kwamba pale ambapo gari linafungwa inakuwa linaweza kuonekana, kudhibitiwa kwenye control center ya LATRA kwenyewe, lakini pia kwa mmiliki wa gari anaweza kufuatilia kupitia kompyuta yake au simu, na kwenye vituo kama kwa TAZARA, kule TAZARA wenyewe control center wanakuwa nayo pamoja na TRC, lakini pia hata kwa makao makuu ya jeshi la polisi wanakuwa wanaweza kufuatilia pia mwenendo wa gari. Kama unavyoona kwa ufupi tu pale, Mheshimiwa Rais, ni kwamba gari likiwa katika mwendo ambao unakubalika ambayo ni kilomita 80 kwa saa, inakuwa inaonyesha rangi ya kijani. Ikiwa rangi ya machungwa, rangi ya orange, ni kwamba huyo dereva ameshaongeza mwendo jinsi ambavyo hairuhusiwi. Ikiwa rangi ya nyekundu, hapo ni kwamba huyo tayari ame overspeed, amekuwa na spidi kubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo inakuwa itatoa alarm kwenye gari na pia kwenye zile control centers, ambapo sasa inakuwa inaeleweka kabisa, inafahamika kwamba dereva huyu kwa gari lake linavyoonekana amekuwa katika mwendo kasi. Na Mheshimiwa Rais, kwa namna hiyo tunaweza kukiri kwamba imesaidia sana kupunguza ajali, kwa sababu madereva wanakuwa wana nidhamu, wanaweza kuendesha jinsi inavyohitajika. Kwa ufupi, ningependa kusema hayo.
Lakini kama unaruhusu,
Hivi ulisema mna usafiri wa waya kebo, mmefanyia wapi?
usafiri wa kebo hatujaanza, lakini tunapendekeza uanze hasa kwenye sehemu zenye miinuko milima, hiyo inakuwa rahisi.
Hujaanza. Mm.
Kwa hiyo LATRA iko katika mpango huo kushawishi hasa wawekezaji uweze kuwepo usafiri huo, kwa sababu ni inakuwa inasaidia, yani kuliko kutengeneza barabara, reli, kebo ile ni rahisi sana kupita milimani.
Mm. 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 Kulikuwa na mradi wa kebo mlima Kilimanjaro, umefikia wapi au haukufika kwenu?
Ndio.
Mm.
Tumekuwa tukishirikiana nao, bado uko kwenye maandalizi, mwekezaji hajakamilisha taratibu za kuanza kuwekeza kwenye eneo hilo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini zamani tulikuwa na mradi hapa Lushoto, magogo ambao yalikuwa yanatoka Lushoto, baada ya kupita zile barabara ngumu, yalikuwa yanashuka kwa kebo mpaka hapa kwenye kiwanda.
Mm. Mm. Mm.
Utaratibu kama huo unaweza kufanyika kwenye maeneo mengine ya milima ili turahisishe shughuli za uchumi maeneo hayo na usafiri wa watu waweze kufika bila matatizo.
Mm. Mm.
Lakini utalii, yako maeneo tumeearmark huko Songea, Mbeya pale Mlima Mbeya, tunajaribu kupromote ili tuweke watu wawekezaji waje wawekeze, hoteli zijengwe kule juu ili watu waendelee kufaidika nao.
Mm. Mm.